Kwamba kuna shida ambayo imekuwa ikijitokeza ambapo anapokuja kiongozi ama anaweza akaja kiongozi yeyote akabadilisha badilisha vipaumbele. Hiyo ndio hoja hapa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza juzi hapa, kwa mfano kuhamia Dodoma. Ukiangalia ule mpango wa miaka 5 haimo, lakini amekuja Mheshimiwa Magufuli amependezeshwa na kwa kadiri anavyoona inafaa akadumbukiza, lakini ukiangalia ile mpango wa taifa wa miaka 5 haimo, wala mwaka mmoja haimo,
Halima, umeshaeleweka, umetoa hoja.
haimo. Kwa hoja yangu hapa ni simple kwamba tunakubaliana kimantiki kwamba kuna vipaumbele vya taifa, tunakubaliana kimantiki, lakini ile instrument kitu kidogo ambacho ninaona kwamba tunakicomplicate sana.
Mheshimiwa Halima, nimeshakuelewa. Hoja yako ishakuelewa na serikali wamekujibu.
Kwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe ama wabunge wenzangu wachangie hii hoja labda itaeleweka.
Ehe, toa hoja.
Naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa la tunakuja wote kwa pamoja hapa baada ya kumaliza chaguzi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na tushirikisha wote hapa, tunachambua kwa pamoja kama bunge, tunaandika na tunatungia sheria kutekeleza mpango huo. Kwa Mheshimiwa Halima anachokisema, pamoja na mawazo mazuri hayo ya serikali, Mheshimiwa Halima anasema lakini hivyo vipaumbele lazima na mpango wa taifa. Ni jambo dogo ambalo ni kuweka tu mstari ambao hamtapungukiwa chochote serikali. Kwa hiyo ningeomba ili yoyote anayekuja isiwe kila siku tunaamka hapa mtu anaamua asubuhi, mimi priority yangu ni hii ni hii. Alazimisho yoyote kwamba atakapoingia kutekeleza mpango wa taifa ajue kwamba anakuwa binded na mpango wa taifa, alazimishwe yoyote atakayekuja. Kwa hiyo itakuwa ni instrument itakayotusaidia sisi sote kwa pamoja.
Asante serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasihi sana waheshimiwa wabunge, mimi naomba sana ibaki kama ilivyo, kwa sababu kuna sababu za msingi. Tulipopata tetemeko Kagera, shule yangu ya Ihungo ikaanguka, haikuwa kwenye mpango, lakini ilikuwa ni lazima tu, si ndivyo? Nchi nyingine madaraja yamebomoka, unafanyaje? Subirini. Ndio maana bado ibaki priorities. Lakini sio tu hivyo, Dodoma ya mapato ya nchi hii asilimia 85 toka Dar es Salaam. Tulishakubaliana tutengeneze growth poles nyingine na Dodoma ni mojawapo. Sasa Dodoma inagomba kwa sababu gani? Na wasihi sana waheshimiwa wabunge, tuishie kwa